Mnatakiwa kuliombea taifa na uone mwezi wa tatu hauko vizuri, sababu kuna kitu kinaweza kutokea ambacho hakijakuwa vizuri, kinaweza kuathiri mfumo mzima wa taifa letu, alafu tukaanza kuhangaika sisi. Tumuombe Mungu aliweke ulinzi, alafu kile kitaka kutokea tukisikia huko mipakani huko, maana tutakisikia kitatokea, tukiomba kitakwenda kutokea, ili upate kuamini jambo litaka kuingia hapa. Mtalisikia kwa majirani zetu, na wao kama wamesikia watakia kuomba viende kwingine, maana sisi tutavifunga visiingie ndani, viishie mipakani. Na wenyewe kama watasikia sahihi waombe waviondoe viende mipakani, na wale watakaosikia waombe viende mipakani mpaka vikaishie misho ya nchi. Kama wataomba vitakutana nao. Wasiseme mbona basi hujatuombea. Ni kwa ajili ya taifa hili kwanza na walio ndani ya kusudi letu. Popote waliko watakuwa salama. Amen. Maana kuna wengine wako nje, wako ndani ya kusudi letu, watakuwa salama. Huu mwezi wa tatu tutakuja kuona hiyo vitu. Labda ukiomba tutasikia kwa mbali kwa wenzetu, kwingine sijui wapi, lakini ni jambo gumu na ni baya sana. Maana simlisikia pia ndani ya mwaka huu, si niliwaambia kutakuwa na ugonjwa fulani, kutakuwa na mabadiliko. Sijui wanahitaji na wenyewe umepita, sijui bado upo sasa sijui. Lakini sasa huko unakuja sio ugonjwa, ni vitu ambavyo ila vinaua. Tuseme ni kama ugonjwa. Hivi tauni ni ugonjwa? Tauni sio ugonjwa, ni ghadhabu ya Mungu, hasira. Kwa anapopiga anatumia tauni, ila inaweza kuwa kama ugonjwa, lakini sio ugonjwa. Ni hasira ya Mungu, inakausha. Ugonjwa ni kama malaria, homa, magonjwa. Kuta mtu anakatika, yale sio magonjwa, ni mapigo, yanaitwa mapigo ya Mungu. Koma sio ugonjwa, ni pigo. Mfano kama corona kalipokuja lilikuwa ni pigo, ulikuwa sio ugonjwa. Na Bwana aliniambia watu watakuwa wanafanya hivi, wanatetemeka mpaka wanakufa. Wataanza kuchoma zile sindano sijui za nini. Piga sindano mbili hapa. Mbili zinatakiwa zipigwe sindano mbili, lakini watakuwa wanakatika pamoja na hayo pia. Utakuwa ni ugonjwa wa kutetemeka sana. Yaani wanatetemeka mpaka anakosa balance, anadondoka chini, anakufa. Unatakiwa kuanzia hapo. Ama tuache huko, tuondoe. Maana kanisani tunaweza siamini sema sasa. Unajua hata corona tulisema mapema, wengine hawakuamini mpaka inatokea. Walitaka mpaka useme kutakuwa na corona. Unapoambiwa kutakuwa na pigo na ugonjwa utakuwepo, lakini ni pigo, natakiwa watu wajue linakuwa ni kali, tofauti na homa ya malaria. Pigo ni zito, halinyamazi kirahisi. Linaua. Jiweke tayari, tutamuomba Mungu atuondolee hicho kitu. Kwa wale ambao tulikuwa tumeenda mwezi wa hivi Moshi, tuliendaga mwezi wa ngapi? Kumbuka tumeenda hata mtumishi wa Mungu Magufuli alikuwa bado hajakufa. Nakumbuka Niliwaambia kule Moshi naliona wingu jeusi inatanda juu ya nchi yetu.
Nimejaribu kumwomba Mungu lakini amekataa. Mnakumbuka eh? Tukaja tukaomba hata hapa nikasema lakini bado anakataa. Tukaomba tena mara tatu. Nikasema lakini ametangaza kusamehe lakini bado amekataa. Lakini nje ya hapo tukiwa kule Moshi na wale waombaji nikasema na kiona kimbunga kinakuja. Mnakumbuka eh? Ninasema kinatokea huko lakini tutakizuia kitaishia mpakani. Si mlishuhudia kilipiga piga huko ni jirani huko. Lakini kwa sababu tuliombea na pia huko kikawa kimeishia juu kwa juu, hakikuzuru sana. Kwa hiyo muwe na muda kukumbuka, sawa eh? Kwa hiyo tunapokumbuka pia tunakuwa na nia ya kuomba kwamba hakika kumbe Bwana hajawahi kuongea uongo, anatuambia kweli katika mambo yote. Kwa hiyo tuweke umakini kwa sababu yale yanakuja hayapambani na roho zetu, yanakuja kupambana na miili yetu. Kwa hiyo na sisi tunapoonyeshwa katika roho, basi tumie roho ya Mungu kuzuia hayo yanataka kupambana na miili yetu. Amen. Kwa hiyo tujifunze kwa wenzetu waliotangulia. Goliath alikuwa na mwili, lakini alikuja na roho pamoja na mwili. Kwa hiyo walipambana. Daudi alimkata kichwa. Kichwa kilikuwa ni mwili kabisa, na kuiangamiza roho ilikuwa ndani ya ule mwili. Kwa Mungu atusaidie na sisi tushinde na zaidi ya kushinda. Bwana wabariki.